Habari, karibu katika chaneli yetu ya afya. Leo tunakwenda kuangalia sababu kuu zinazofanya watu wengi kushindwa kupona gonorrhea kabisa. Gonorrhea ni moja ya magonjwa ya zinaa yanayosababishwa na bakteria aitwaye Neisseria gonorrhea. Ni ugonjwa unaoweza kutibika kabisa ikiwa utagunduliwa mapema na kutibiwa kwa dawa sahihi. Hata hivyo, katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wanaoshindwa kupona hata baada ya kutumiwa dawa. Hii imeibua swali muhimu: kwa nini watu wengi hawaponi gonorrhea? Basi utakuwa nami Daktari LennyKomba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado kujiunga nasi, basi jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia sababu kuu kwa nini baadhi ya watu hawaponi gonorrhea. Sababu ya kwanza, matumizi mabaya ya dawa. Baadhi ya wagonjwa wanafika hospitali wakiwa na dawa zao kwenye akili yao, au tayari wameshaanza kutumia dawa wakiwa nyumbani, au wakishafika hospitali wanampangia daktari, bwana, mimi naomba nichome sindano au nipe dawa fulani. Jambo hili linapelekea daktari kushindwa kupata maamuzi sahihi ya kuandikia wewe dawa gani hata baada ya kukusikiliza. Jambo la pili, dawa kutoshika, yani antibiotic resistance. Neisseria gonorrhea imeanza kuwa sugu kwa dawa nyingi zilizokuwa zikitibu gonorrhea zamani kama penicillin, tetracycline na ciprofloxacin. Kwa sasa kuna visa vingi vya super gonorrhea, aina ya gonorrhea ambayo haitibiki kirahisi kwa dawa zile ambazo zimezoeleka kutibiwa. Hivyo daktari anahitaji kufanya uchunguzi wa kina ili abaini dawa sahihi. Lakini pia changamoto ya tatu ni kutotibiwa kwa wenza wote wawili. Mara nyingi mtu anayetibiwa hurejea tena kwenye uhusiano na mwenza ambaye hajapata matibabu. Hii husababisha maambukizi kurudi tena, yani reinfection, hata kama mgonjwa wa kwanza alitibiwa vizuri na kupona kabisa. Jambo la nne, kutozingatia maelezo ya daktari. Daktari anakwambia huu ugonjwa inabidi utibiwe na mwenza, lakini wewe huzingatii. Lakini pia daktari anakwambia wakati wa matibabu epukeni tendo, lakini bado watu hawazingatii, jambo linalopelekea huu ugonjwa kujirudia tena mara moja pindi ambapo wahusika wamekutana tena. Jambo la tano, matibabu yasiyo sahihi. Wengi wanapoona dalili za gonorrhea kwa sababu zinafahamika na wakienda mtandaoni wanazikuta, kwa hiyo huchukua jukumu la kwenda duka la dawa kujinunulia dawa bila kufanya uchunguzi wa kina. Baadhi hununua dozi kwa kiwango cha chini, lakini baadhi hununua dawa ambazo si sahihi, hivyo kupelekea usugu wa dawa, lakini pia kupelekea ugonjwa huu kutotibika kabisa. Changamoto ya sita, kutokufanyiwa vipimo vya kina. Mara nyingi gonorrhea huambatana na magonjwa mengine ya zinaa kama chlamydia. Bila vipimo vya kina, mgonjwa anaweza kutibiwa ugonjwa mmoja tu huku mwingine ukiendelea kusababisha maumivu na kutofanya gonorrhea ipone vizuri. Hivyo ni bora ukaachana na tabia ya kununua dawa mwenyewe, bali nenda kwa daktari, kituo cha afya cha jirani, upate vipimo vya kina, ndipo utibiwe huo ugonjwa kikamilifu. Changamoto ya saba ni kuchelewa kutafuta matibabu. Watu wengi huchelewa kwenda hospitali kutokana na aibu, hofu au kutokujua dalili za awali. Kadri ugonjwa unavyochelewa kutibiwa, ndivyo bakteria wanavyozidi kuenea na kuwa sugu zaidi kwa dawa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni changamoto kwa nini gonorrhea haitibiki. Lakini tuangalie madhara ya kutopona gonorrhea. Kwanza, inaweza kupelekea ugumba kwa wanawake na wanaume, lakini pia maambukizi ya muda mrefu kwenye kizazi au korodani, lakini pia maumivu ya muda mrefu hasa sehemu za siri, lakini pia kuongezeka kwa hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi na HIV, lakini pia kuenea kwa maambukizi mwilini, tunaitaga disseminated gonococcal infection. Unawezaje kuepuka tatizo hili? Cha kwanza, fanya vipimo vya mapema mara kwa mara, tumia dawa kwa usahihi kwa muda wote uliopendekezwa na daktari. Lakini pia tibu wote wanaohusika kimwili wakati wa matibabu, yani tibu wewe na mwenza wako. Lakini pia epuka kujitibu bila ushauri wa daktari. Lakini pia tumia kinga wakati wa tendo la ndoa.
Rudi hospitali kwa uchunguzi na kufuatilia baada ya matibabu. Baadhi daktari akishawapangia muda wa kurudi huwa hawataki kuonekana tena. Hitimisho: gonorrhea ni ugonjwa unaotibika, lakini usugu wa dawa na tabia zisizo sahihi za matibabu zinachangia wagonjwa wengi kutoipona. Suluhisho liko mikononi mwa jamii: kufuata matibabu sahihi, kufanya vipimo vya mapema na kujilinda dhidi ya maambukizi mapya. Ulikuwa nami Daktari LennyKomba, nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Kama kuna swali, kuna maoni, niandikie kwenye comment section ili tujadiliane zaidi.